Dakika 90 zinatamatika katika uwanja wa KMC. Simba anaondoka na ushindi wa bao moja na alama zote tatu muhimu. Mbele yangu hapa nipo na Daniel Kilango, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Daniel Kilango, habari yako kaka?
Safi kabisa, mambo vipi?
Poa, mzima.
Tuko safi.
Dakika za jioni.
Hizi ndo kabisa tunasema dakika za jioni.
Ndio.
Unampiga mtoto kama kuku ambaye ametoka kwenye banda lake. Kiufupi ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kupata pointi tatu, na pointi tatu ndo hizo ambazo sisi mara nyingi tunazitafuta sana. Mpira umechezwa mkubwa, lakini wameweza kubana, wameweza kucheza vizuri JKT. Lakini kitu ambacho wao wamekuja kujichanganya ni kwamba unapocheza na timu kubwa kama Simba ni lazima uchukue tahadhari zote, tena uhakikishe dakika 90 za refa unazitumia kikamilifu. Sasa kilichotokea ni kwamba wamejisahau, lakini kingine wamepoteza muda mwingi sana, wameshindwa kucheza mpira. Mwisho wa siku wakaanza kutafuta sare kwa sababu kwao ni ushindi, na sisi tunasema kwamba hatukuachi mpaka tone la mwisho. Tutakupeleka taratibu, tutakuhakikisha unakuja vizuri kabisa, na mwisho wa siku tunasema kwamba yani ukishacheza na Simba jifunze namna ya kutumia nidhamu dakika zote 90. Unaposhindwa kuwa na nidhamu ya kutumia dakika 90, mnyama atakupiga kwa dakika zozote zile. Na ndicho kilichotokea leo. Wamehangaika kweli, wamejilaza chini, wamefanya vurugu zote, yani wametufanyia vigizo nyingi mpaka ikafikia hatua sasa mpira umekuwa sio mzuri sana. Lakini kikubwa ni kwamba sisi tunaweza tukacheza kwa namna yote ile, na mwisho wa siku kama kawaida mzee Charles Ahoua amefanya mambo yake na amefunga goli ambalo lina mauzo kuliko magoli yote duniani.
Dani, mpira siku hii ya leo ulikuwa unaonekana kuwa mgumu. Mechi ilikuwa inaonekana ilikuwa inaenda kuwapalia. Ni fatiki ya wachezaji ama nguvu kubwa wachezaji walitumia dhidi ya Kagera ama kitu gani, ama ubora wa JKT Tanzania umewasurprise siku hii ya leo? Rotation ya mwalimu.
Mpira ulikuwa mgumu, mpira ulikuwa mgumu kwa sababu JKT wamepoteza mechi nyingi, kwa hiyo walitamani angalau waweze kupata labda pointi moja ama wapate pointi tatu, lakini walijisahau wanacheza na mnyama. Unapocheza na mnyama lazima uchukue tahadhari nyingi sana, kwa sababu huyu atakumaliza tu kwa namna yote ile. Na si kwa sababu mpira ulikuwa mgumu sana kwa sababu labda JKT alikuwa mzuri kiasi hicho. Hapana, nafikiri watu wameona wote ambao walikuwa uwanjani, walichokifanya wao ni kuhakikisha wanapoteza muda mwingi, lakini wanahakikisha dakika zinakwenda na wanahakikisha wanawatoa Simba katika hali ya mchezo. Lakini sisi hatuwezi kutoka katika hali ya mchezo kwa sababu tunachokifahamu ni kwamba tutacheza mpira dakika zote mpaka refa atakavyosema dakika 90 zimekwisha, weka mpira hapa, tunamaliza game. Sasa ndivyo timu kubwa zinavyocheza. Lakini wao walichokosea ni kwamba wakaanza kutumia mbinu nyingi kwa maana ya kwamba kupoteza dakika, na ndicho kilichowakosti kwa leo.
Ndio.
Yeah.
Ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, unaona unazidi kuimarika. Mchezaji kama Elie Mpanzu, gemu yake ya pili umemwonaje kwa jicho lako?
Yaani ukimwangalia Elie Mpanzu ni kama Lamine. Yaani anapiga mpira ambao unaweza ukampiga hata ngumi uwanjani. Kwa sababu ukimtazama, yani ukitaka kuitumia lugha vizuri unaweza ukasema ule ni udambu udambu yani. Umeelewa? Yaani ni soka biriani. Ni soka ambalo hata mtazamaji aina yote ule unaweza ukaona kwamba kwanza ana akili kubwa, lakini pili hana papara. Akikaa na mpira ana uwezo wa kuhold mpira, lakini ana uwezo wa kutoa pasi ambazo ziko accurate. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye akili yake ni kubwa, lakini ukiangalia mpira wake pia ni mpira mzuri sana. Na mimi naweza nikasema tu kwamba hii ni mechi ya pili akiendelea kuonyesha maajabu. Na sisi wana Simba tumempokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu kila anaitwa mwana Simba, yani hata alivyoingia tu dakika alizoweza kucheza, kila mwana Simba ameridhika. Hakuna mwana Simba hata ambaye ameweza kuuliza swali. Unaona hata alivyokuwa akitoka nje, yani wana Simba wote wanamshangilia, wanampigia makofi kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu na nusu. Na mimi nafikiri akiweza kufikisha mechi tano zijazo atakuwa tishio. Na sio tu tishio, mimi nafikiri tunatuma sasa salamu.
Wanaotusubiri watusubiri kwa hamu kubwa sana, kwa sababu Elia Mpanzu anaenda kuibadilisha Simba, anaenda kuleta matokeo makubwa. Na sasa hivi kwa mfano ukianza kuongelea mchezaji mmoja baada ya mwingine wa Simba, ni kwamba unashindwa umuongelee yupi, kwa sababu kila mchezaji sasa hivi anapiga boli.
Ndio. Dani, kuna maneno mtaani yanazungumzwa, nafikiri hata wewe utakuwa umeyasikia. Simba kipindi cha kwanza wanakuwa na moto, kipindi cha pili mnatepeta. Unaliona hilo?
Ni namna ya mchezo, ni namna ya mchezo kwa sababu kocha anajaribu kusoma mchezo unavyokwenda.
Hamna hatari hiyo.
Sisi hatari tunao, isipokuwa ni namna ya mchezo. Unaangalia mpinzani wako yukoje, unakuja na approach nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa maana ya kupata point 3, na hicho ndicho kocha anachokifanya. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuielewa Simba. Anaweza akafikiri kwamba kipindi cha pili Simba inabadilika. Ndio inabadilika, lakini inabadilika kutokana na approach ya game ilivyo, na ndicho kocha anachokifanya. Kwa hiyo hata ukiangalia sababu anazozifanya, malengo yake makubwa ni kuhakikisha tunapata point 3, alafu tunasonga mbele, na ndicho hicho ambacho tumekifanya hata leo. Tuko kileleni, tunaendelea kukaa kileleni, baridi ni kubwa na sisi tunaendelea kusonga namna hiyo. Tunatengeneza timu lakini tunasonga, tunaendelea kuwa kileleni na tunaelekea Singida sasa. Tunawatumia tu salamu, wajiandae. Tunajua wamejikusanya, wako wengi. Tunacheza na timu nyingi na hii ni timu kubwa, sisi hatuogopi. Sisi tunakusanya hata 12, 13 wote, yani sisi tunaenda nao kama jinsi wanavyokuja wao. Kwa hiyo kila mtu anayekuja sisi tunampokea, lakini mwisho wa siku pointi 3 ndo tunazozitaka.
Kila mchezo Mwalimu Fadlu Davids anafanya rotation ya kikosi chake. Tunaweza kusema mpaka hivi sasa Simba haina first 11 yake?
Hapana. Uzuri wa kocha ni kwamba anataka kumpa kila mtu nafasi. Simba wachezaji wote wana kiwango. Simba wachezaji wote wamesajiliwa kwa ajili ya kuja kucheza na sio kukaa benchi na kusugua benchi. Sisi sio kama wale wenzetu. Unamsajili mchezaji anakaa benchi muda mwaka mzima, season nzima hachezi. Na sisi ni kuhakikisha kila mchezaji anapata nafasi, anacheza, anaonyesha kiwango chake. Na ndio maana hata kocha kila mechi anahakikisha anampa mtu anapata nafasi, anaonyesha kiwango chake na anacheza. Na sisi hatuna wasiwasi. Kwa sababu gani? Akitolewa Awesu anacheza, anaingia labda Ahoua anacheza kama Awesu. Akitoka huyu anaingia mwingine anacheza kama aliyetoka. Kwa hiyo uzuri ni kwamba kila anayeweza kupewa nafasi na kocha anaonyesha kiwango ambacho kinaridhisha, na ndio maana kocha hana wasiwasi. Sisi hatuna shida na swala la kusema sijui hana first 11 sijui kitu gani. Angalia matokeo. Tunachofanya sisi ni pointi 3. Tunachofanya sisi ni magoli, idadi ya magoli pointi 3, tunasonga mbele, tunakwenda kileleni. Hiyo ndio pointi ya msingi. Haya mengine ni story.
Mutale
Mutale.
Joshua SGR.
Yes.
Joshua Mutale.
Yes.
The best, the best.
Yes.
Anapewa nafasi.
Yes.
Kiwango chake kinaridhisha.
Sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida kwa sababu Mutale ni mchezaji mkubwa. Mutale ni mtu ambaye anaweza akakukimbiza na dakika za mwisho kitakachokutokea ni kwamba unafanya makosa. Na kilichowatokea JKT ndio hicho. Walichofanya kina Mutale ni kwamba kuwa press. Unawapress, ukishampelekea moto anachoka, na akishachoka unaona alichokifanya, wamefanya makosa, Simba kapita na 100. Ndicho tulichokifanya.
Refa alikuwa familia.
Refa amewasaidia sana JKT kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakifanya makosa mengi pale ndani ya uwanja, ni dhahiri kwamba angekuwa hayuko fair kwa maana ya kuchezesha sawa, inawezekana angewapa kadi nyingi sana JKT. Lakini kwa huruma ya refa amewabeba JKT pamoja na makosa yote, pamoja na kupoteza muda, pamoja na wakati mwingine wana react kuhusu kocha, kwa sababu yote ni makosa yalikuwa ni ya kwao, lakini kocha bado alikuwa fair. Amechezea mpira vizuri. Mimi siwezi kulalamika kuhusu refa, lakini nilichokuwa nakiona tu uwanjani ni kwamba JKT wajifunze kutumia dakika 90. Mnyama sio lazima akufunge dakika za awali. Anaweza akakufungia hata sekunde ya mwisho. Na goli zuri na tamu siku zote ni dakika za jioni. Unamloanisha mtu.
Penalti halali. Tunamaliza kwa kifupi.
Yeah. Penalti ni halali kwa sababu ni makosa walioyafanya wao. Wameshika mpira na bado kuna beki wao amefanya makosa, amempiga Shomari Kapombe ndani ya 18. Hayo ni makosa na ni madhaifu ya kwao. Ndio tunasema kwamba unapocheza na timu kubwa lazima uchukue tahadhari nyingi. Wamezuia dakika zote takriban 92.
Lakini dakika 3 zimewashinda ni kwa sababu ya press iliyokuwa kubwa na nguvu iliyotumika na akili iliyotumika kwa wachezaji wa Simba, na mwisho wa siku wameachia wakatoa pointi 3. Walizibana, wamebana, lakini mwisho wa siku wakatoa password.
Mwisho wa siku ubaya ubwela umefanya kazi.
Tunasema ubaya ubwela unaendelea, na sisi hatutarudi nyuma, tunaendelea kuwa kileleni na tutahakikisha kila anayekatisha sisi ni ubaya ubwela tu.
Shukrani sana Dani.
Shukrani sana.